Watan Ramadhan NGODA, tunaenda kuzungumza naye mawili matatu kuelekea katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ikiwa leo ndio ile siku ambayo wanaenda kupanga ratiba. Simba anaenda kukutana na nani na Young African anaenda kukutana na nani? Kaka NGODA, habari za uzima?
Njema kabisa, za kwako?
Namshukuru Mungu. Mfungo wa mwezi mtukufu kwako unapanda?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni bahati kuwa hai na mwezi wa Ramadhani ukakukuta ukiwa na afya njema kama Mwenyezi Mungu alivyotuamuru, faman shahida minkum shahra falyasum, basi umenishuhudia mwezi nikiwa hai na udiriki, alhamdulillah.
Sawa, wewe ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao mliweza kusafiri na klabu ya Young African kule nchini Kongo. Baada ya kufika pale nchini Kongo, mapokezi ya Yanga walipokea vipi watu wa Kongo?
Binafsi nikiwa mkweli ni kwamba sikutarajia kama mapokezi yangekuwa vile, kwa sababu nimesafiri na timu tofauti tofauti, ikiwemo timu ya taifa kwenda katika nchi tofauti, nchi ya ugenini, lakini nimekwenda pia na Simba na Yanga, lakini mapokezi ambayo yamefanyika ya Yanga katika ardhi ya Lubumbashi mimi mwenyewe alinishtua kuona kwamba hey, yani huku pia kuna watu ambao wana mapenzi na Yanga kiasi hiki. Kwa hiyo ilinishtua, lakini kunishtua positively katika hali ya uchanya, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba kuna watu ambao wana mapenzi na timu zao wakiwa katika nchi tofauti. Na niwaambie tu kwamba Kongo ama Lubumbashi kuna Watanzania wengi sana. Sasa sehemu ya Watanzania ambao walijitokeza kwenda kuilaki Yanga ilikuwa inatia moyo kwanza kwa mashabiki wenyewe, lakini pia na kwa Watanzania ambao walikuwa wakishuhudia mapokezi yale yakifanyika kwa timu kutoka Tanzania. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu kikubwa kwa Yanga, na naamini kabisa kama kuna impact ilisababisha matokeo yale ambayo wameyapata Yanga, basi ile hamasa kutoka kwa mashabiki nadhani ilikuwa na mchango wa namna yake kwenye kuhakikisha kwamba Yanga hawawi wapweke kwenye uwanja wa Mazembe na wakaitumia advantage hiyo, sio tu kufanya vile kwa ajili yao, isipokuwa hata kwa ajili ya wale ambao walijitolea kwenda kuhamasisha na kwenda kuanikiza kuchagiza matokeo mazuri kwa timu ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni mapokezi makubwa sana na Watanzania walikuwa kule walifurahi sana. Na kitu kingine ambacho ni kizuri naweza nikasema ni mapokezi ambao waliyapata si tu kwa mashabiki wa Yanga, waliyapata kwa Watanzania waliokuwepo kule bila kujali wao ni mashabiki wa timu gani. Walikuwa mashabiki wa Simba kule ambao walisema kwamba sisi ni wazalendo na tunahakikisha kwamba watani wanapata matokeo mazuri kwa sababu ya uzalendo wa kinchi, kwa faida ya nchi, kwa faida ya mpira wa nchi. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo zuri sana. Binafsi nikienda kule kama mwandishi na kukuta hali kama ile, nilifurahi kama Mtanzania, nilifurahi kama mwandishi.
Ilikuwa ni hali ya furaha. Fiston Kalala Mayele, kina Joyce Lomalisa na wengineo kwa mara ya kwanza wameingia nchini Kongo kwa upande wa vilabu. Ile hamasa tu ya mashabiki wa Kongo kuwaona watu wao pale Kongo, kwako wewe ilikumotivate vipi labda?
Ilikuwa ni kitu kikubwa na ni kitu kingine ambacho of course hiki nilitarajia, kwa sababu unajua Mayele, Bangala, wakina Tuisila Kisinda, Jezi Moloko ni wachezaji ambao wanatokea kule. Kwa hivyo haiwezi kuwa jambo la kushangaza kuona kwamba wana mashabiki wengi wanaowapenda kule. Lakini mtu ambaye unaweza kusema kwamba alikuwa na mashabiki wengi mno ni Fiston Mayele ambaye pale Lubumbashi ni kwao. Yaani ukiacha kwamba amecheza Kongo, yeye mwenyewe ni Mkongo, lakini pale Lubumbashi ambapo Yanga imefika na kwenda kucheza mechi na Mazembe, yeye ni nyumbani kwao. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa, kwa sababu alichelewa kuja kwenye timu, kwa sababu alikuwa na timu ya taifa, alisafiri siku tatu, alikuja kuingia kwenye camp ya timu siku mbili kabla ya mechi. Kwa hivyo baada ya kufika pale, lile shangwe la mashabiki kutaka kupiga naye picha na nini, kila mmoja akiimba kivyake vyake, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa Fiston Mayele na kwa Yanga, na wana Yanga waliona kwamba hey, kumbe tuna mtu ambaye huku watu wanampenda mno, watu wana mapenzi makubwa naye. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kwa Mayele, kitu kikubwa kwa mpira wa Tanzania kuona kwamba katika nchi ya Tanzania tuna mchezaji ambaye nyumbani kwao anakubalika na ameubidua ule msemo wa kwamba nabii akubaliki nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo nilishuhudia kwa wachezaji wa Kongo ambao wanacheza Yanga walipokwenda Lubumbashi kwenda mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Mchezo kwanza uliutazama kwa jicho la ngapi? Mazembe dhidi ya Yanga.
Nilitazama kwa jicho la shabiki, nikautazama kwa jicho la mwandishi na nikautazama kwa jicho la Mtanzania. Hayo ni macho matatu ambayo nilitumia kuutazama huo mchezo. Nilitazama kama mwandishi kwa kuangalia mpira katika engo, yani za kiufundi zaidi, nikijitoa kwa shabiki, nikijitoa kama Mtanzania, kuangalia mpira kama mpira, na nikaiona Yanga ikiwa na quality ya juu sana. Lakini nikautazama mpira kama Mtanzania, nikaiona Yanga ikiwa na uwezo mkubwa sana kuliko TP Mazembe. Na nikaenda kwa namna moja au nyingine, katika hiyo namna ya kwamba Yanga ina uwezo mkubwa, Ilionekana kwa vipindi. Kuna kipindi ambacho Mazembe walikuja kwa kasi mno na kuja kuishambulia Yanga, lakini kuna kipindi ambacho Yanga walikwenda kutafuta magoli na moja kati ya vipindi hivyo wakafanikiwa kupata goli kupitia Faridi Musa Maliki. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo mgumu, dakika 90 ambazo zilikuwa ni ngumu sana. Dakika 90 ambazo kuna muda unaweza kuona kama ukiliangalia kwa jicho la Tanzania, kuna muda unaweza kuona kama mpira hauishi hivi, yani kama dakika ni nyingi kuliko kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi moja ambayo kila jicho unalotumia kuitazama inakupa hisia tofauti. Kwa hivyo mpaka kumaliza kwa dakika 90 na Yanga kupata ushindi, of course kama Watanzania ilikuwa ni jambo kubwa na la kufurahisha sana.
Kukosekana kwa Khalid Aucho, Djigui Diarra kwa upande wako wewe, kabla mpira haujaanza, hukuliona labda kuwa tatizo la kwa Yanga kuto kupata matokeo?
Ya, nikiwa kama shabiki wa timu ya Tanzania ama nikiwa Mtanzania, unaweza kuona kama vile hapa leo bila Aucho, bila Diarra inakuwaje hapa, unajua. Kwa hivyo bila Aziz Ki inakuwa vipi? Lakini mwisho wa siku kocha Cedric Kaze akaenda akatuprove wote kwamba bila Aucho, bila Djigui Diarra, bila Aziz Ki hakuna tatizo. Na Yanga imecheza kwa ukubwa wake kwa kuonyesha upana wa kikosi chake. Kwenye eneo la kiungo walicheza vizuri sana waliopangwa kwenye mechi ile pale, akiwa Mudathir Yahya, japokuwa kuna baadhi ya nafasi unaweza kusema hizi alikosa, lakini kwa majukumu yake aliyotimiza kwenye eneo la kiungo ilifanya Yanga kuwa salama katika eneo lile. Kwa hiyo hakukuwa na shida. Mimi binafsi baada ya kuona dakika 45 za kwanza timu imecheza kwa namna ile, sikuwa na shida ya kukosekana kwa wachezaji watatu ambao walikosekana. Of course Aziz Ki alikuwa na shida ya passport yake, alikuwa anashughulikia masuala yake ya kidiplomasia, lakini kwa wachezaji Aucho na Diarra walikuwa na suspension kwa sababu ya kadi tatu za njano. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana haki ya kujivunia kuwa na kikosi ambacho hata wanapomkosa fulani timu haionekani kuwa inayumba.
Wewe unahisi Yanga iliwini wapi kwa tawala Mazembe?
Ni kuingia na mbinu sahihi dhidi ya Mazembe, kwa sababu Mazembe ni timu kubwa na waliingia na mbinu tofauti na ambayo waliingia nayo Dar es Salaam. Walicheza na away game approach, lakini kuishambulia Mazembe kwa vipindi, na wakatumia moja kati ya vipindi hivyo walioshambulia kwenda kupata goli ambalo liliwapa alama tatu. Kwa hivyo ni mbinu tu ndizo ambazo ziliamua ni nani aondoke na alama tatu, na of course ilikuwa ni Young Africans.
Tunaiona Yanga kutoboa kwa safari zinazokuja mbeleni?
Haishindikani, ni kitu kinachowezekana mno, kwa sababu huu ni mpira wa miguu na Yanga wameprove kwamba wanaweza wakashinda dhidi ya timu yoyote popote pale. Kipindi cha nyuma ama Yanga ya vipindi kadhaa vilivyopita ulikuwa hutarajii kama anaweza ikaenda ikapata matokeo ya ushindi dhidi ya Monastir hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulishuhudia Yanga kwenye kombe la shirikisho hapa mwaka 2018 na ilikuwa ni walishindwa kushinda dhidi ya Rayon Sports hapa, lakini pia walishindwa kushinda dhidi ya timu kadha wa kadha ugenini na nyumbani. Kwa hivyo hiki ambacho wanakifanya Yanga msimu huu kinaonyesha utofauti wa Yanga ambayo tuliwahi kuishuhudia katika vipindi vilivyopita. Watu wanapata mashaka kwamba sasa USM Alger, sasa Pyramid, unajua hizo zote zilishaifunga Yanga kipindi hicho, sijui Rivers United walishaifunga Yanga. Lakini Yanga ambayo inazungumziwa kwamba ilifungwa na Rivers, Yanga ambayo inazungumziwa kwamba ilifungwa sijui na USM Alger, Yanga inayozungumziwa kwamba ilifungwa sijui na timu yoyote ile ambayo ilishawahi kuifunga. Hiyo ndio Yanga ambayo hata ilikuwa haipati matokeo mazuri dhidi ya TP Mazembe. Na tumeshuhudia mechi ya TP Mazembe na Yanga jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wakati tunazungumza kwamba Yanga ilishindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya USM Alger, mkumbuke kwamba hiyo Yanga ndio ambayo pia ilishindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Mazembe huko nyuma. Lakini this time around wamefungwa nje ndani Mazembe. Kwa hivyo mpira unabadilika, mpira hauko static kama jinsi ambavyo watu wanafikiria. Watu wanapitia kwenye vipindi tofauti tofauti, na kipindi ambacho wanapitia Yanga hivi sasa ni kipindi bora mno kwenye michuano ya kimataifa na hata michuano ya ndani. Wana kikosi bora, wana mwalimu mzuri, wana uongozi mzuri ambao wana source of fund nzuri ambayo inahakikisha kwamba hakuna shida ndani ya timu. Kwa hivyo ni Yanga ambayo inatia moyo kwamba inaweza kupata matokeo mazuri katika sehemu yoyote.
Wanasema kwamba Mazembe inachagizwa na kutokuwa bora kwa misimu hii ya hivi sasa.
Hiyo Mazembe ambayo inasema kwamba sio bora ilishashinda dhidi ya timu kadha wa kadha kwenye, haijamaliza na pointi 0. Imeshapata alama kwenye hii kombe la shirikisho. Kwa hivyo yani whatever the case, ni lazima uzungumze ubora wa Young Africans. Kama unakuwa sio bora na hauadhibiwi, maana yake umekutana na timu ambayo sio bora kuliko wewe. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, kwa sababu zozote zile, Mazembe wamekutana na timu ambayo ni bora kuliko wao. Haijalishi kwamba wao labda hawana ubora kiasi gani, lakini timu waliokutana nayo ni timu ambayo imeweza kuexpose hayo matatizo ama weakness ambazo wanazo na wakafungwa katika mechi mbili nyumbani na ugenini.